Jinsi ya kutengeneza faida ya zaidi ya shilingi milioni 2 kwa kuagiza bidhaa kutoka China ndani ya muda mchache. Okay? So kama nilivyoambia kwamba ninakupa mfano halisi ambao mimi nimeufanyia kazi. Kwa hiyo tunaenda step by step jinsi gani ambavyo nimeweza kutafuta product ambavyo nikaiagiza na faida iliyonipa. Iko hivi. This one my first product kuiagiza kutoka China. Hichi hapa ni kiatu ambacho ni unisex rubber ambayo anaweza kavaa mwanamke, mwanaume. Kwa hiyo at that time nilikuwa ndo ninaanza sasa, ndo mzigo wangu wa kwanza kabisa kuagiza kutoka Alibaba, kupitia Alibaba. So hichi kiatu hapa, yes, kilikuwa kizuri sana na at that moment ilikuwa ni mimi pekee ndio nimekiagiza, yani hakilikuwa hakipo da. Kwa hiyo kama unataka kuagiza bidhaa kutoka China na ndio unataka utengeneze mtaji wako, ni lazima uhakikishe kwamba unaagiza bidhaa ambayo haipo ili usiwe na competitor yoyote kwenye soko. Mtu akichukua hiyo bidhaa yako akienda Kariakoo haipati. That is what you are supposed to do. Okay, nikatafuta bidhaa hii, hii raba ilikuwa inauzwa $5. Yes, hiki kiatu ni chepesi ambacho mtu yote anakivaa, kina rangi nzuri, unique, yes. Okay, so tupige hesabu kwa $5 mara niliagiza pisi 80, okay? Ilikuwa ni dola 400. Kwa hiyo mtaji wangu wa kwanza ambao niliutumia kuagiza ilikuwa dola 400. Hii ni bidhaa yangu ya kibiashara. Rate ilikuwa ni 2600, kwa hiyo ilikuwa ni 1,040,000. So hii ni order yetu ya kwanza. Lakini before this, nimeshaagiza sample pisi moja, pisi mbili, nimeona quality. Hivyo yote lazima upitie. So ukurupuke tu. Okay? Huu ulitumia wiki 4 mpaka 5, okay, kufika Tanzania. Kwa hiyo nika lipia kile kiatu nilitumia usafiri wa shilingi 3,000, ina maana nililipa 240,000. Jumla nikawa nimetumia shilingi 1,280,000. Kwa kila kiatu kimoja nikawa nimetumia shilingi 16,000. Kwa hiyo naomba wana mahesabu kuwepo hapo. Kwa hiyo cost of product ni hiyo 16,000 ya ile raba kali nzuri unique. Cha kwanza niliwaambia kwamba uwe nayo mwenyewe. So baada ya hapo nikaanza sasa kutaka kuiuza. So niliamua kuiuza shilingi 55,000. Yes, from 16,000 mpaka 55,000. Kwa nini? Cha kwanza nilichokuwa nataka ni iuze kwa haraka. Cha pili nilikuwa nahitaji faida. Kwa hiyo nilichokifanya niliweka matangazo kwamba nilibidi ni sponsor. So you have to know how to sponsor for the right people. Kwa hiyo nikaamua kwamba kila kiatu gharama mpaka nikiuze nitatumia shilingi 5,000 kwa ajili ya matangazo. Kwa hiyo nilipanga kila siku niuze pisi 10 actually. At first it's hard, na nilikuwa nimejipangia ndani ya wiki 2. Kwa hiyo nilikaweka budget ya matangazo kwa kila siku shilingi 50,000 ya Kitanzania ili niweze kufikia ile goals yangu ya kuuza pisi 10 per day. So at first nikatengeneza tangazo. So lazima ujue jinsi gani ya kutengeneza tangazo ambalo linalotembea Facebook and Instagram kwa bei ndogo na kutarget wateja sahihi. Kwa hiyo niliwatarget watu wangu. Kwa hiyo actually namshukuru Mwenyezi Mungu niliuza ndani ya siku 10. Yes, vile viatu vikaisha. Kwa hiyo ina maana hapo nimetumia shilingi 400,000 kama gharama ya matangazo. Na pia niliweka delivery fee kwa shilingi 3,000 kwa watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu yote wa Dar es Salaam nilikuwa namfanyia, anaweza yani kuna angalia mteja, kuna wateja wengine wako tayari kulipa delivery, kuna wengine hawako tayari, wengine na wachaji hivyo kidogo 3,000. Kwa hiyo nikaweka hii shilingi elfu kwenye 39,000, 5,000 matangazo, 3,000, 4,000 niliweka kama ile gharama zangu, sijui bando au huyu mtu wa delivery na kila kitu, kwa sababu nilikuwa nataka niwafikie watu kwa haraka. Yes, you need to, unatakiwa utoe offer. Kwa hiyo nilikuwa naangalia inategemea na mtu yuko vipi, na pia kwa mkoani pia nilikuwa natumia kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo it depend. Mimi lengo langu nilikuwa nataka isimamie profit yangu ile ile ya shilingi 30,000. So angalia tu mwenyewe 30,000 mara pisi zangu 80 ni 2,400,000. Basi fanya tu kwamba hii 400,000 tena nayo ilikuwa ni pesa ya kula, pesa ya nauli. Yes, anyway and whatever, maybe kuna kiatu kimoja kilikuja kina shida, but vyote vilikuwa viko vizuri, Mchina alikuwa yuko vizuri. So this is how nikaweza kutengeneza shilingi milioni 2 net, na ilitumia ndani ya muda wiki mchache tu, wiki 2 kwenye swala la mauzo. So vitu vya kuzingatia hapa ni lazima ujue kuagiza bidhaa kutoka China kwa usahihi zaidi na kutafuta supplier wako, cha kwanza hicho. Haya, swala la pili ni lazima ujue kufanya calculation nzuri za biashara, profit na nini. Yaani lazima una strategy ya kuuza hiyo bidhaa. Namba ya tatu ni lazima ujue kutengeneza content, yes, content nzuri za ushawishi. Namba nne ni lazima ujue kutengeneza ads. Yes, matangazo ni lazima kama mfanya biashara. Hakuna coach yoyote atakaye kuambia uhalisia, kwa sababu wengi hawajafanya reality ya business. Wengi watakwambia kutengeneza tangazo ni hivi, lakini they don't know who your real customer is. So I saw sijisifi ile nakwambia kweli, kwa sababu I've been here on social media kwa muda mrefu na nina experience ya real. Kwa hiyo I'm just here to teach you jinsi kitu gani cha kufanya, okay? So kama utakuwa unapenda content kama hizi, make sure umenifollow, share na watu wengine, unajua, kwa sababu umepata hii elimu for free and you can give another person for free.
Sawa, kwa kushare tu, yes, hii video. Na pia kama utapenda zaidi kujiunga kwenye programu yangu, basi namba zetu za simu hizo hapo, tutumie ujumbe, tutakuunganisha kwenye madarasa yetu moja kwa moja. Ninatoa madarasa ya live private hivyo. Kwa hakikisha umeweka maoni yako hapo chini kama umependa video kama hii.